Mara baada ya wanazengo kuingilia kati suala la Kili Paul kuweza kutoa bendera ya Tanzania kwenye ukurasa wake pale wa Instagram kwenye bio pale, na kujiuliza maswali mengi ni kwa nini Kili Paul ameweza kutoa bendera hiyo ya Tanzania na kubakiza bendera ya India pale juu. Watu wengi wamezidi kuongelea mengi, lakini tuachane na hilo hapo. Tunafahamu kwamba jamaa tayari ameshaanza kula madili huko India, ikiwemo kampuni mojawapo ya Kubeit ambayo imeweza kupa tangazo na kuweza kuliweka kwenye ukurasa wa Instagram, ikiwa yeye mwenyewe Kili Paul ndio anayeliwasilisha tangazo hilo hapo kupitia maudhui ambayo ameyatengeneza mwenyewe. Sasa kunacho kipande cha video ambacho kimetrend sana haswa huko India, na kipande hicho hapo yupo jamaa mmoja ambaye ni dancer mkubwa sana huko India, ambaye yeye sasa ni moja kati ya wale watu ambao wametengeneza maudhui na ni watengeneza maudhui wakubwa sana, lakini pia ni wale choreographers ambao wakubwa ambao wameweza kutokea kwenye baadhi ya video kubwa kubwa huko nchini India. Nazungumzia jamaa mmoja ambaye anaitwa Awez Darbar. Huyu jamaa bwana ni mbunifu wa mitindo ya kudance kutoka huko India, nyota wa TikTok, lakini pia ni influencer kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na TikTok, ambaye anafanya vizuri sana. Na huyu jamaa kwa historia fupi tu ni amezaliwa mwaka 1993. Lakini pia unachotakiwa kukijua kuhusiana na huyu jamaa Awez ni kwamba alikuwa ni sehemu ya timu ya kudance ambayo inajulikana kwa jina la Ace, ambayo alikuwa nayo kwa kipindi ambacho alikuwa anasoma chuo, na video yake ya kwanza kuweza kuipakia ya muziki ikiwa ana dance ni alikuwa pamoja na kundi hilo la S kwenye YouTube channel yake. Lakini pia unachotakiwa kukijua huyu jamaa bwana ana numbers kubwa sana. La ukiangalia tu upande wa Instagram kama hapo inaposomeka, tayari anaonyesha kuwa na wafuasi milioni 24 na zaidi. Yaani sio mtu mdogo kama vile ambavyo unaweza ukadhania. Lakini pia kwenye upande tu wa YouTube jamaa mpaka sasa ana subscribers milioni 9.46. Hiyo ni namba kubwa sana hasa kwa watu ambao wanaifahamu vizuri YouTube. Jinsi ya kupata subscribers wengi namna hiyo sio kinyonge. Jamaa ni mtu mkubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu mashuhuri sana nchini India kwenye upande wa TikTok, ambako aliweza kujivulia wafuasi wengi sana kwenye channel yake hiyo ya TikTok. Lakini pia jamaa huyu ameweza kufanya ushirikiano wa video kadha kadha ambazo zina maudhui tofauti tofauti kwenye upande wa TikTok ambazo zilimpa jina kubwa pia na zilimboost kwa namna moja ama nyingine kuweza kufika mahala ambapo yupo sasa. Jamaa ameshafanya videos kwa kucooperate ama kuungana na waigizaji baadhi kutoka kwenye upande wa Bollywood, yani soko la filamu la huko nchini India, kama vile Ritesh Deshmukh, lakini pia Sara Ali Khan, Priyanka Chopra, Kartik Aaryan, Urvashi Rautela, lakini pia Badshah na wengine wengi. Kwa hiyo bwana huyu Mose Iyobo wa huko India akaamua kulisakata rumba kuoneshana mauwezo na maufundi na bwana Kili Paul, ambapo napo Kili Paul hakutaka kuonesha unyonge, naye aliamua kuyavunja yale makorongonyo masokotonyo ya kutoka huko Tanzania, lakini pia Afrika ambayo tunafanya vizuri kwa kweli. Kuna upande wa kudensi nasi tupo, yaliyomo yamo pia, japokuwa hatu dance style za kufanana, lakini tunachofahamu kwamba unapoenda tu na mikongo sio mwili ukaenda sawa na mikongo sio, basi umedance vilivyo, na ndicho kitu ambacho Kili Paul anakifanya. Jamaa anajua kudance, lakini pia huyu Awez ni noma sana kuna upande wa kudance. Hivyo basi waliamua kuonyeshana ufundi na wote walionyesha kujua kwao. Hebu tazama hapo na utuambie nani anajua na ameua kinoma noma. Lakini kama hauja subscribe channel yetu ise una bugi, unakosa vingi sana. Ni vyema kwa subscribe, lakini pia kubonya alama hiyo hapo ya kengele ili tu pindi ambapo tutaweka habari ama kitu chochote kwenye channel yetu tutapata kujuza kwamba tayari tumekuwekea jambo, hivyo ni vyema ukaja kulitazama. Tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau TikTok. Huko nako tupo, tunatumia jina lile lile la Msasa Online. Ukitufollow huko bana unapata maripoti, mahabari, makila kitu, vitu vingi sana ambavyo vitakuburudisha, kukuelimisha na kukujuza kitu ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu huu hapa wa leo. Naitwa Nasli Tanzania, mpaka wakati mwingine, sasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.